Sasa nihitimishe katika nukta hii ya ubaya wa uzushi katika Uislamu, nihitimishe na aya ya mwisho, japo aya ziko nyingi, lakini nilizojaliwa kuziandaa kwa faida yangu na faida yako na faida ya umma kwa ujumla ni hizi aya chache ambazo takriban zinafika 5 au 6. Aya ya mwisho katika suratu Taha, aya nambari 61, fi qissati Firauna wa Musa, katika kisa cha Firaun na Musa walipokubaliana wakutane hadharani. Firaun akataka ashindane na Musa, akimtuhumu Musa ya kuwa ni mchawi na anayoyafanya ni uchawi. Akawakusanya wachawi wote. Qala maw'idukum yawmu zina, qala maw'idukum yawmu zina. Wakapanga siku maalum ya kukutana. Musa alayhi salam akatoa angalizo kwa Firauna watu wake. Nenda Taha 61 aya nambari. Musa alayhi salam alimwambia Firaun na watu wake, qala lahum Musa, akawaambia Musa, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu leo msije mkajaribu, msije mkathubutu kumzulia uongo Allah. Fayushitakum biadhab, na leo mkizua mkamzulia uongo Allah, Allah atawateketeza kwa adhabu, atawapeperusha kwa adhabu. Waqad khaba man iftara, na hakika leo na hakika siku zote ameangamia mwenye kuzua. Tosheka na haya ndugu yangu Muislamu. Sasa naenda kwenye nukta ya pili, uzushi wa aina 10. Uzushi wa aina 10 juu ya funga ya sita. Moja ya matatizo ya Waislamu wa zama hizi, asilimia zaidi ya 90 hawajui, na hawajui kama hawajui, na asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wa zama hizi ni wajuaji na wabishi. Kuna msemo umeenea maarufu, msemo wa Kiswahili, kusoma sijasoma, lakini mambo ya dini hunidanganyi. Anasema ukweli kwamba hakusoma, lakini wakati huo anasema na uongo, lakini mambo ya dini hunidanganyi. Na tunasikia wengi wakisema nimepita madrasa, na mimi nabariki kauli hii ya kupita madrasa. Wengi wamepita madrasa, hawakukaa madrasa na kusoma Qur'ani ipasavyo. Mshairi anasema, alaysa min albalwa biannaka la tadri wa annaka la tadri biannaka la tadri, idha kunta la tadri walasta kaman dara fakaifa idhan tadri biannaka la tadri, idha kunta la tadri walasta kaman dara Fakaifa idhan tadri biannaka la tadri ara aljahla almurakkaba sharra dai idha tasarbala bilghabai fa in muzija bi'ijabin wa kibrin fadhalika idhan anawinu shaqai. Hivi si katika majanga kwamba wewe hujui, lakini hujui kama hujui. Na ikiwa hujui na si katika wenye kujua, vipi basi utajua kama wewe hujui? Katika uzushi mbalimbali mitaani, ndugu zangu, juu ya ibada tukufu takatifu ya funga ya sita. Sikiliza sasa, mimi nimeweza kunukuu mambo kama 10 tangia mdogo, nikiwa natoka kule Toroli cha ng'ombe naelekea Tandika na timu ya vijana watoto wa wenzangu, tunakwenda kucheza mpira pekupeku. Tulikuwa tunafungana magoli, na mpaka leo haya magoli watu wazima wanafungana juu ya funga ya sita. Uzushi wa aina 10. Kwa haraka haraka sasa, sikiliza uzushi wa kwanza. Funga ya sita ni ngumu. Funga ya sita ni ngumu. Katika kudanganyana Waislamu wa zama hizi, uzushi, uvumi unaovuma, sita mwanangu ngumu, utasikia maneno hayo. Rawahu wa Bongo. Iweje umeweza kufunga siku 30? Hazikuwa ngumu, masiku 6 yawe magumu. Nilikwambieni ile Ijumaa iliyopita, mwamba amekwisha funguliwa Iblis. Miongoni mwa vitu anavyopandikiza katika vichwa vya watu na kuwavunja moyo wasiendeleze ibada, wasifunge funga ya sita, anaeneza funga sita ni ngumu, sita ni ngumu, sita ni ngumu. Mwisho wa siku wengi hawafungi sita kwa itikadi ngumu, wakati si kweli. Sita ni nyepesi sana. Umekula ng'ombe mzima mkia inakushinda. Umeweza kufunga siku 29 au siku 30, hayakuwa mazito wala magumu. Ikiwa Ramadhani yenyewe ya Allah anasema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Eti masiku 30 Allah kayaita ni machache yenye kuhesabika. Sita niambie ni mengi, sita niambie ni ngumu. Ukimsikia mtu anakwambia sita ni ngumu, chukua hiyo, rawahu wa Bongo.
Kishki TV, nuru ya dini yako.